Macho makali sana ya ulimwengu wa roho ya kuona. Jicho lake la kiroho ni kali. Tena kama akifululiza anatengaga muda wa kuja kuomba hapa, angalau kila siku apate muda wa kuja kuomba masaa mawili matatu. Hapo ndio huwaga ni balaa sasa. Anaona mpaka unashangaa.
Amen.
Sasa siku moja akaota ndoto, kijana wetu amefariki na watu wanakuja, akawajua kabisa, na watu wanakuja kutoka maeneo mbalimbali, wachungaji tuko hapa hapa tunaabudu hapa hapa, tuko pale nani. Hey. Lakini iliyotokea kulikuwa kuna tumefuga bata. Wale bata walikuwa wamekwenda kuvuruga mazao ya mtu. Yule mtu akawaswaga, mwisho akakasirika. Kumbe alipokasirika moyoni akanuia jambo baya. Sasa kulipopambazuka sasa yeye anaota ndoto, ila sasa tafasiri waga hajui. Aliponiambia nikamwambia hima, maombi yafanyike. Maombi yakaanza. Kumbe yule mtu alikuwa amekusudia hilo jambo alifanye ndani ya siku mbili lifanyike. Unakuta mtu amekufa kifo cha kukatika, unasema hii ni kawaida. Sio kawaida. Kuna watu wanaamua kumuondoa mtu duniani. Sasa maombi yakafanyika. Wakati unabatilisha roho za mauti, usisubiri tu kwamba labda sasa nipate muda nikae. Kuna wakati mwingine hata muda ule muda wa kukaa mlimani hauna. Yaani wewe unapopika, wewe ongea, ninabatilisha ile mauti niliyoiona juu ya mwanangu, ninabatilisha iwarudie wale wale. Ongea, sema kuanzia asubuhi, ongea. Yaani labda unaweza ukaahirisha wakati unasalimiana na mtu, ukitoka pale nabatilisha ile roho ya mauti, nabatilisha ile hasara niliyoiona, nabatilisha. Jamaa kuna yule kumbe ni wachawi wakatuma lile kombora. Wamelituma malaika wa Bwana wakuta walishasimama pale. Wakawatwanga, lile tatizo likarudi kumpiga yule mtoto wa mchawi. Wakambeba saa hiyo hiyo usiku kwenye machela. Wakasema sasa inakuwa kuanzia siku hiyo wale watu walituheshimu. Kwa hiyo Mungu anaweza kuonyesha jambo, usipochukua hatua inakuwa ni fedheha. Lakini ukichukua hatua hakuna mtu anayeweza kuua watu wako, mtu wako, hata wewe mwenyewe. Yaani nilikwambia muota ndoto hafi. Hauawi na mtu. Hakuna risasi wala silaha wala bakola wala nini wala uchawi unaweza kukuua, wala ugonjwa ambao unaweza kukuua kabla ya wakati wa Bwana. Ila unaweza ukajiua wewe
mwenyewe.
Jamani, mimi nimepimwa. Inaonekana yani kibofu hiki sasa kimeisha. Jamani, naomba mniletee karatasi hapo niandike mirasi. Unaandika mirasi? Siandiki mirasi mimi. Mimi ninaishi miaka 70, 80, 120 kwa jina la Yesu. Simama. Kesho tutaanzia. Inua mkono wa kulia, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Mungu Baba.
Ee Mungu Baba.
Ninalisifu jina lako.
Ninalisifu jina lako.
Ninakutukuza. Leo natangaza ufufuo na urejesho. Chochote kilichoharibiwa kwenye maisha yangu kupitia ndoto, Ee Bwana, ninakiponya, ninakirekebisha, narekebisha mikono yangu, narekebisha miguu yangu, ninarudisha uso wangu, narudisha jina langu, mabaya yote yaliyoandaliwa ninayageuza yawarudie wale waliotuma mabaya yote, silaha zote zilizotumwa kwa siri juu yangu, uzao wangu, kanisa langu, hizo silaha, silaha za umaskini, silaha za mauti, silaha za magonjwa, ninaziamuru zirudi zilikotoka kwa jina la Yesu.
Ninakiponya, ninakirekebisha, narekebisha mikono yangu, narekebisha miguu yangu, narekebisha uso wangu, narudisha jina langu, mabaya yote yaliyoandaliwa ninayageuza yawarudie waliotuma, mabaya yote, silaha zote zilizotumwa kwa siri juu yangu, uzao wangu, kanisa langu, hizo silaha silaha za umaskini, silaha za mauti, silaha za magonjwa, ninaziamuru zirudi zilikotoka Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Back to sender. Geuza zile silaha zirudi kwa
Geuza silaha zote zirudie wao, silaha za magonjwa, silaha za mauti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila silaha iliyotumwa, kila silaha iliyokuja katika ndoto, kila silaha iliyoinuliwa, kila silaha iliyotengenezwa katika ulimwengu wa roho, ili kuharibu uzao, ili kuharibu hatima, ili kuharibu roho neema ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo ninabatilisha hizo silaha, ninazirudisha hizo silaha, waliotuma hizo silaha ziwarudie.
oya bakataka yetema yabosha yababa kaba kaba yeterebe yepere shando yenda yeba
Wametuma silaha moja, natuma silaha saba, ninatuma silaha saba na sita ipande mara sita. Katika jina la Yesu Kristo, kila silaha, kila mkono ulioinuliwa, kila mauti iliyopangwa katika ulimwengu wa roho, kila mauti iliyopangwa katika ulimwengu wa roho, kila mauti iliyopangwa katika ndoto, roho zote za giza, mauti yote ya kichawi, roho zote mbaya na bahati mbaya, roho zote za kuanguka, roho zote za kushindwa zilizokuja katika njia ya ndoto, inashaka ikarabaseke, ninaamuru kila silaha iliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho, hiyo silaha ninaibatilisha kwa damu ya Yesu.
Ninaamuru kila silaha iliyoandaliwa kwa ajili ya uzao, wajukuu wangu, kwa ajili yako bila kila silaha ya mauti kwa wajukuu jukuu inatuma roho ya mapinduzi back to sender, back to sender today.
Hiyo mishale ninaizima, hiyo silaha ninaziangusha, hizo silaha za mauti, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, hiyo roho ya mauti iliyopingwa, roho ya mauti iliyoachiliwa juu ya watoto wangu, ninaishika damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inabatilisha hiyo mishale ya adui, hiyo mishale iliyoinuliwa zote za mauti iliyotuma juu ya uzao wangu, damu ya Yesu ipite, inabatilisha kila uchawi, inabatilisha kila uganga, inabatilisha kila mauti katika jina la Yesu Kristo.
I declare protection over future in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mishale haina nafasi, roho ya mauti haina nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Nino mkono wa kulia, sema kwa jina la Yesu, ile ndoto niliyoota niko kwenye maji, hayo majaribu yaliyoandaliwa ninayafuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ile ndoto niliota nipo kwenye maji, hayo majaribu yaliyoandaliwa ninayafuta kwa jina la Yesu.
Ile ndoto niliyoota nimepoteza, hilo jaribu ninalifuta.
Ile ndoto niliyoota nimepoteza, hiyo jaribu ninaifuta.
Roho ya mauti, roho ya hasara hauna nafasi kwenye maisha yangu.
Roho ya mauti, roho ya hasara haina nafasi kwenye maisha yangu.
Sema achia, sema achia kwa jina la nani?
Achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani?
Jambo.